Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd, ndugu Islam, nimetakiwa na baadhi ya ndugu zetu kuzungumzia kidogo masala ya zakatu al-fitr, kwa sababu kama mnavyojua kwamba tena ndio mwezi huo unatoka na watu wanataka kujua kuhusu masala haya. Masala haya kwanza yana vipengele fulani fulani ambavyo kwamba watu takriban wanakuwa wanaviulizia ulizia. Lakini kwanza tuzungumze kwamba masala ya kwanza ya kuhusiana na maudhui hii. Masala ya kwanza ni kwamba je, zakatul fitr ni faridha au ni sunna? Tukisema ni sunna ni kwamba si sunna, ni sunna ambayo kwamba si lazima. Kwa hakika kuna khilafu maulama. Kuna khilafu maulama kuhusu masala haya. Wako wanaona kwamba ni faridha na ndio kauli ya wengi na ndio kauli sahihi, na wako waliona kwamba ni sunna. Na dhahir ni kwamba waliona ni sunna ni kwa kutegemea riwaya ambayo kwamba au lafdhi ya riwaya ambayo kwamba kaipokea al-Imam Rabi' ambayo kwamba imesema sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri ala al-hurri wal-abdi wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabir sa'an min tamr au sa'an min zabib au burrin au sha'irin au min aqit, au wengine husema iqit, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka suna ya kutoa zakatul fitr kwa mtu ambaye kwamba yuko huru na mtumwa na mwanamme na mwanamke na mdogo na mkubwa, wote hao wamewekewa suna kutoa zaka hiyo. Watoe pishi moja ya tende au pishi moja ya zabibu au pishi moja ya ngano au shair au aqit. Aqit ni maziwa yanakaushwa yanakuwa kama magumu, alafu wanavuruga. Chakula hichi sijui mimi sijapata kukiona na kisoma katika vitabu tu. Kwa hivyo wao wameona kwamba lafdhi hii iliposema kwamba sanna, Mtume sallam ameweka sunna ya kufanya hivyo, ndio wakaona wao kwamba baadhi ya maulama kwamba hii ni sunna. Lakini kwa hakika hilo halina mushkila, kwa sababu kwanza ukiangalia riwaya nyingine utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam au riwaya imetumia lafdhi nyingineyo isiyokuwa hiyo. Na pili, sanna inaweza ikatumika kwa maana ya kilugha tu kwamba Mtume sallam ilikuwa hii ndio njia yake, kwamba njia ya Mtume sallam ilikuwa ni hii. Katika hadithi ambayo kwamba kaipokea Al-Bukhari kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kasema kwamba faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamr au sa'an min sha'ir ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa hadithi imesema kwamba Mtume amefanya kwamba ni faradhi kutoa zakatul fitri, kwamba mtu atoe pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano kwa mtu ambaye kwamba ni mtumwa au aliokuwa huru au mwanamume mwanamke, kama alivyosema hadithi ya mwanzo. Lakini huku Mtume kafaradhisha. Kwa hivyo kauli sahihi kwa mujibu wa maulama na ndio yenye kutegemewa zaidi kwamba hii zakatul fitri ni fardhi au faridha wajiba, lazima tuitekeleze. Hayo ni masala ya kwanza. Masala ya pili ambayo kwamba watu wanakuwa wanaulizia sana kuhusu zakatu hii ni kwamba je, zakati hii inatolewa wakati gani? Inatolewa wakati gani? Kwa hakika kumekuwa na kauli nyingi, lakini kauli nyingine kama alivyosema Sheikh wetu Al-Qanubi ni aqwal batila, kauli ambazo kama ni batil, hazina ushahidi, ziko kinyume na ushahidi. Kauli ambazo kwamba zinaweza kuzingatiwa hasa ni mbili, ni kwamba wako wanaona kwamba wakati wake hii inawajibika kwa kutua jua, kutua jua katika ule usiku wa kuamkia siku ya Idi. Kama kesho ni Idi, leo jua likitua tayari imewajibika, kwa hivyo wakati huu unaweza ukatoa. Sio kauli nyingine nyingi, lakini tunaziacha kwa sababu hazina nguvu.
Na kauli nyingine, na hii kauli hii ya pili hii ndio kauli ambayo kwamba ndio ya kufuatwa zaidi yenye kutegemewa, kwa sababu kauli ya pili hii wamekubaliana wote kwamba lau utaifata ukaitendea kazi, basi wewe umetekeleza kile ambacho kwamba kinakuwajibikia, hakuna mushkila, wote wamekubaliana. Kauli ya pili inasema kwamba inatolewa zaka hii ya fitri baada ya kuchomoza alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri katika ule usiku wa Idi. Wakati huo ndio unaweza kuitoa zaka hiyo ukampa maskini mwenye kustahiki, na mwisho wake ni kabla ya watu kwenda katika kusali, kwenda kusali ndio mwisho wake. Watu wakishatoka kwenda kusali tena, basi inakuwa mwisho wake, inakuwa zaka ndio huo wakati mwisho wake. Hiyo ndio kauli ya pili, na hii kauli ya pili ndio ya kutegemea na ndio watu ambao kwamba wanatakiwa waifate, wasitoe zaka yao baada ya kuchomoza kuzama jua. Taban kuna yale masala ya kukushanya zaka, siku hizi na kukushanya zaka msikitini ile mbali na bado hujatoa, maana haijafikia wale wenyewe, lakini kinachozungumziwa ni ile zaka kumfikia yule maskini, basi imfikie wakati huo, ndio wakati ambao kwamba anatakiwa, sikamfikia wakati ambao kwamba sio. Ala ayati hal, ikiwa mtu atatoa baada ya kuzama jua, pia kauli hiyo madamu ipo na haikudhoofishwa sana maulamaa, mtu anaweza kufanya kazi. Halafu masala ya pili ambayo kwamba naulizwa kuhusu masala haya, je, mtu amtolee nani na nani? Jawabu ni kwamba mtu atajitolea yeye mwenyewe kwanza, halafu na kila ambaye kwamba amemlazimu kumwendesha, mtu ambaye kwamba amemlazimu kumwendesha. Kwa hivyo wewe ikiwa na watoto wako nyumbani unawaendesha, wote utawatolea, isipokuwa kuna khilafu ya wanavyoni kuhusu mke wako. Je, mke wako lazima umtolee au atajitolea mwenyewe? Kauli mbili za maulama. Na tunaposema hivi hatukusudii kwamba haijuzu wewe kumtolea, hapana, inajuzu kumtolea, hakuna mushkila wote. Lakini je, inakulazimu? Ndio hapo kuna kauli mbili. Kwa hivyo ukimtolea hakuna ubaya, na ikiwa atatoa mwenyewe pia hakuna ubaya. Kauli zote mbili zipo kwa maulama. Masala nyingine ambayo kwamba watu wanauliza ni kuhusu mfanyakazi wako, mashaghala hawa. Je, nao lazima watolee zaka hii ya fitri au si lazima? Jawabu ni kwamba wao hawajakulazimikia kuwatolea. Wao ni wafanyakazi, si watumwa. Hawa si watumwa, hawa ni wafanyakazi, kwa hivyo wanajitolea wenyewe. Lakini ukimtolea inajuzu. Cha muhimu ni kwamba ajue kama kwamba umemtolea na akubali. Umwambie kama anakutolea zaka fitri na mwenyewe akubali, basi. Hataki atatoa mwenyewe, basi atatoa mwenyewe. Kama ambavyo kwamba inajuzu kumtolea mtu yeyote akishakubali mwenyewe, basi. Tumefahamiana? Halafu masala nyingine ambayo kwamba watu wanaulizia, je, hawa wafanyakazi ikiwa si Waislamu, je, hawa pia wanatolewa zaka? Jawabu la, hawa hawatolewi zaka ya fitri, kama ambavyo kwamba hawatolewi zaka nyingine. Na hadithi ya Al-Bukhari imesema hasa baada ya kutaja kwamba nani na nani inamlazimu utoe zaka, imesema minal muslimina ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri minal muslimina, kwamba imewalazimu watu wote watoe hao, mtumwa aliokuwa huru, mwanamme, mwanamke, mkubwa, mdogo, miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo ni kwamba lazima awe miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo shaghala wako ikiwa si Muislamu humtolei zaka hii. Masala nyingine ambayo kwamba watu wanaulizia vile vile ni kuhusu mtoto aliyezaliwa siku ile, vipi anatolewa zaka hiyo au hatolewi? Kwa hakika pia kuna khilafu. Msingi wake ni kwamba zaka hii inawajibika wakati gani? Wengine wanasema kwamba inawajibika zaka hii kwa kuzama jua katika usiku ule wa kuamkia siku ya Idi. Jua likizama pale ndio inakuwa inawajibika. Kwa hivyo atakayezaliwa kabla ya hapo Basi huyo atatolewa zaka. Atakayezaliwa baada ya jua kutua, huyo kazaliwa baada ya kwamba wajibu umesha pita, kwa hivyo huyo hatotolewa zaka. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kwamba ziko nyingi na si nyingi sana, lakini kwa hakika nyingine hazizingatiwi. Hizi ndizo kwamba zinazingatiwa. Kauli ya pili ni kwamba zaka hii inawajibika kwa kuchomoza alfajiri. Alfajiri ikichomoza ndio zaka hiyo siku ile imewajibika. Kwa hivyo atakayezaliwa kabla ya kuchomoza alfajiri huyo atatolewa zaka, lakini atakayezaliwa baada ya kuchomoza alfajiri hatolewi zaka. Hii ni kauli nyingine ya wanavyuoni. Kwa hakika katika masala kama haya ukichukua kauli ya kwanza ni bora, kwamba atakayezaliwa baada ya kuchomoza, baada ya kuzama jua magharibi pale pia naye atolewe zaka, ni bora zaidi, kwa sababu inatoka katika khilafu na hupotezi kitu. Lakini maulama huwa wanazungumzia masala ya uwajibu na kutokuwepo uwajibu, basi hawazungumzii kitu kwamba ukitoa utakuwa umefanya dhambi. Tumefahamiana. Kwa hivyo hayo ni masala nyingine ambayo kwamba pia watu wanakuwa wanayaulizia. Halafu kuna masala nyingine ni kwamba je, mtu ambaye kwamba inamlazimu hii zaka ni mtu gani? Kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza ni kwamba yule ambaye kwamba anamiliki chakula cha siku moja na kikabakia, na hicho kilichobakia kinatosha kwa kutoa zaka. Hii ndio kauli nyembamba yao ambayo kwamba haitoi nafasi, lakini kwa hakika sioni kwamba kauli hii ina mwelekeo na sioni kwamba watu waitendee kazi, kwa sababu ikiwa wewe una chakula cha siku tatu kwa mfano katika siku za sikukuu, alafu una watoto nyumbani, uwape watu chote, umekula leo, kesho watoto wanakutolea macho, huna cha kuwapa, haielekei yani. Kwa hivyo kauli ya pili inayofuata na ya tatu ni bora zaidi mtu kuchagua kafanya kazi. Kauli ya pili na ndio pengine bora zaidi kwamba mtu ambaye kwamba anapasa kutoa zaka ni yule ambaye kwamba anamiliki chakula cha mwezi mmoja, anayo chakula cha mwezi mmoja. Na tukisema chakula, pengine ndani hamna chakula, lakini pesa ya kununua chakula ya kujianisha mwezi mmoja anayo, ndio chakula chenyewe hicho. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba na matumizi ya mwezi mmoja au chakula cha mwezi mmoja na kikabakia kikatosha kwa zakatu fitri, huyo atatoa zakatu fitri. Hiyo ni kauli ya pili, na hii kauli hii ni bora zaidi kushinda ya kwanza. Kauli ya tatu ni kwamba ni mtu ambaye kwamba anamiliki chakula cha mwaka mmoja, ana chakula cha mwaka mmoja na kitakachobakia kinatosha kwa kutoa zaka, basi huyo pia atatoa zaka. Kauli hii pia si mbaya mtu kutendea kazi, lakini na kauli ya katikati pia ni nzuri vile vile. Kwa hivyo hizi ndio kauli ambazo kwamba kwa sasa hivi au masala ambayo kwamba kwa sasa hivi nimekumbuka haraka haraka. Ikitokea kwamba kuna kitu nimekisahau nitaikumbuka baadaye inshallah tabaraka taala, tutakifanya clip yake. Au ikitokea kwamba kuna watu na masala nyingine pengine nimesahau msikuitia, wanaweza kuipeleka kwa admin na wakatufikishia inshallah tabaraka taala. Tatafuta njia ya kufikishia jawabu. Kwa hivyo kwa leo kwanza tuishie hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.